FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kanali, jambo,
Jambo bwana journalist.
labda ungejitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Tambwe Sultani Gérard. Niko commissaire supérieur au sein de la police. Même temps niko commandant wa commissariat territorial ya Fizi Baraka. Kitu ya kwanza tunapana d'abord merci kwa wale wote waliofikisha mwaka. Tunawatakia d'abord mwaka mpya mwema popote walipo.
Kunakuwa na kesi za watu kuingiliwa manyumba na hiyo inaleta woga kwa raia wa Baraka na Fizi. Eske kuko assurance gani ambayo labda garantie ungetoa kwa raia wa Baraka?
Kwa raia wa Baraka antuka tunawagaranti ile sécurité, tuko certain tutaungana na wenzetu wa militaire, hakutakuwa problème ya mubaya. Mais mnajua kama kila wakati watu wanaingiliwa, sio mambo ya leo tu, ni ya tangu zamani. Watu wanaingia kila fasi, wanauana manyumba. Mais ile yote antuka tutapiganisha nguvu pamoja na wenzetu wa askari ile situkie tena.
Na ukiangalia kwa leo kuhusiana na hilo, labda sijui unaweza kuwa na ujumbe gani?
Kwa kuhusu usalama naomba watu wa Fizi na Baraka watembee usiku kama vile mchana, wajisentir protégés, sababu la polisi haina kazi ingine isipokuwa ile ya kuprotéger batu na vitu yabo. Watu watembee, batakunywa vizuri, batakula mzuri sans problème.
Siku hizi wamama wanauawa kikatili, wamoja kuchinjwa, wengine kupigwa masasi kwa tuhuma za kichawi. Sijui wewe kama vile kiongozi wa polisi na usikae na usalama, unaweza kusema nini ambacho ninyi mnafanya ili kuepusha wamama na vitu hivyo vya ukatili kila mara?
Unaona bwana journalist, kuua mtu hairuhusiwi, kuua mtu hairuhusiwi. Kitu tunawalomba wale wenye kuona kama huyu mtu ni mlozi, mlozi unaenda kuleta leta atamfuatilia, haiko mlozi kama yuko mlozi unamuua. Alors kwa sisi wenye kwa pour le moment ile ndio tunasimamia sana mambo ya bulozi. Antuka tukasikia mtu aliuana juu ya bulozi, unafungwa, unaenda kusamba ku parquet.
Watu wanasema kwamba polisi usiku haitembei kufanya doria, sababu yule ambaye amepigwa mapanga kule Kibonyo amesema kwamba amelalamika sana, kama ingekuwa inatembea polisi ingeweza kumpa msaada, lakini ameporwa na kupigwa mapanga bila hata msaada mmoja wa jeshi la serikali au polisi.
Unaona kutembea kwa la polisi, unajua kama banatembea mu avenue fulani na avenue fulani, huko saa zingine bona hapo ni unaona kama ni mwizi na ule bandit wa vile ni batu bona bako na akili, wanaweza kuona fasi ba polisi baisha pita, bona banapita nyuma. Alors haina kusema kama polisi haitembee, polisi unatembea, unafanya patrouille saa yote.
Na mtu anaweza kamatiwa vile ni mhalifu analetwa hapa, lakini siku chache tena iko barabara huru. Hii inatokana na nini?
Ile sio siasa yetu, ile ni mambo ya ku parquet. Sasa tunafunga mtu mwenye anauana, ile tunaita crime, ule mtu anapaswa kwenda ku parquet. Alors kama anatoka ni ku parquet ndio atatokea, hawezi tokea hapo. La polisi hana wakati wa kufunga mtu anauana, anamsambisha, anamalizia pale, hawezi kulipa amani. Ule mtu anauana ni mtu wa kumfunga mtu ku parquet, na kama anatokea atatokea ndio ku parquet, haiko kwa la polisi.
Watu wawili wameuawa Malinde, mama na mtoto wake, na wakapigwa risasi hivyo hivyo. Je, kulingana na uchunguzi ambao mmefanya hivi, hamjawahi kubaini wale ambao wamefanya kitendo hicho Malinde?
Bo ile ya Malinde hatuyawahi kufunga mtu keti kwa nkuru.
Labda unaweza kuwa na ujumbe gani kwa raia wa Fizi na Baraka?
Ujumbe ni ule wa kusema tuungane mkono kwa mkono. Mambo ya usalama sio ya polisi, sio ya armée yo peke, Ni mambo ya she bote, ina concerne kila mtu, mkaaji iko ndani anadénoncer mabaya, paske bale batu beko napigana ile mipanga, beko nalala manyumba ya bandugu yetu ba civil, beko nalala manyumba et puis anatoka busiku anaenda kukata watu mipanga. Alors bale benye kupokea bageni bakutoka huku na huku, anatoka mu territoire ingine uswate mu village ingine, inafaa kumwambia chef ya village, kumwambia sema hapa tuko na mgeni fulani, en cas de problème mnamfuatilia kama ni yeye alifanya vile.
Nakushukuru sana.
Merci beaucoup.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.